Okay. Yeah, okay, now tuko set.
Naam.
Ndio habari za wakati huu. Kila mmoja ambaye unafuatilia session zetu hizi ambapo tumekuwa tukijadiliana kutoka kwenye vitabu ambavyo tumekuwa tumesoma. Kwa wewe ambaye hukufahamu bado, tunajitambulisha kwa jina la OQP Community Network Books Reading Program, kwa maana ya kwamba hii ni program ambayo mimi Goodman pamoja na wengine wachache tumeona ni vyema tukashirikiana kusoma vitabu kwa pamoja, kwa sababu tunatambua changamoto ya usomaji wa vitabu mkiwa mmoja mmoja. Ni rahisi sana kupoteza motivation, ni rahisi sana kuwa distracted na shughuli za siku nyingi, shughuli za siku zote zinazoendelea, ila mkisoma kwa pamoja ni rahisi kutiana moyo, ni rahisi kutiana hamasa na ni rahisi kufikisha lengo mpaka mwisho. Mpaka sasa hivi kwa huu mwaka 2023 peke yake tumeshasoma vitabu vitano tayari, nadhani vitabu kama sita tayari au saba, lakini vitabu vitano tu tumevirekodi, vingine hatujavirekodi kama kuna baadhi ya vitabu ambavyo hatujaviweka, kwa mfano Intelligence Investor hatujakiweka kwa sababu tulisoma tu baadhi ya chapter, hatukumaliza kusoma zote. Ila vitabu vyote ambavyo tunafanikiwa kuvisoma mpaka mwisho tunavirekodi, alafu tunaweka kwenye channel yetu ya YouTube. Na siku ya leo tupo kwa ajili ya kudiscuss kitabu ambacho kinakwenda kwa jina la Guide to Money ambacho kimeandikwa na mtaalamu wa mambo ya fedha anaitwa Dave Ramsey, Complete Guide to Money. Sina copy, hard copy na soft copy, nadhani sina uwezo wa kuona hiyo image hapo. Kwa hiyo tumesoma hichi kitabu, tumemaliza toka wiki ya ambayo imeisha, na leo tupo kwa ajili ya kudiscuss kifupi sana, lengo ikiwa pia ni kukuelimisha ambacho kipo kwenye kitabu, lakini pia kukuhamasisha uweze kutafuta kitabu hichi na ujifunze ambacho kipo humu ndani, ili wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaiondoa Tanzania kwenye wimbi la umasikini ambao umedumu kwa muda mrefu. Ya, labda tukianza moja kwa moja Goodman, kwa kutoa kwanza general comment kabla tujaanza kwenda chapter by chapter, wewe unakizungumziaje kitabu hichi cha Complete Guide to Money by Dave Ramsey?
General comment ni kwamba ni mwendelezo wa vitabu vingi ambavyo tumevisoma na ambavyo vinaelezea tabia kuhusu mambo ya fedha. Sasa mambo nadhani mengi ni yale yale kwamba ni hamna uchawi wala huhitaji kuwa mathematician, unahitaji tu elimu kidogo na asilimia kubwa unahitaji nidhamu. Ni swala la nidhamu limeongelewa kweli, na ukiangalia ni sahihi. Mimi kwenye background yangu ya elimu ni mtu wa hesabu sana, lakini hesabu ambazo tunazitumia kwenye hela sio yale makalukulasi wala, yani ni hesabu tu kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa basi. Hamna pi d square wala nini, yani vitu simple kabisa. Ila sasa na kila mtu anavijua, yani hakuna mtu ambaye hajui. Yani ni sana ukianza kuambia watu umuhimu wa kuwa na afya, lakini ukiambia sasa hivi tuwe na afya, tuanze kula, tuangalia ya kula, balance diet, tufanye mazoezi, tuache mashisha haya, masigara, manini. Watu wao ni ngumu kufanya hayo,
Okay. Yes, na kwa upande wangu basi kifupi ambacho naweza nikazungumzia, hiki ni kitabu kimoja kati ya vitabu muhimu sana ambavyo vinatoa elimu ya fedha. Tumeshasoma mwaka jana, tulisoma kitabu kwa mfano kinaitwa The Automatic Millionaire, ni kizuri sana. Kuna kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad, ni kizuri sana kwenye mambo ya usimamizi wa fedha. Viko na vingine vingi sana, na hiki ni moja kati ya kitabu muhimu sana, na mimi ambacho nimeappreciate zaidi
itakuwa uishi.
Kwa mimi ambacho nimeappreciate zaidi kwenye hichi kitabu ni namna jamaa ambavyo ameweka mikakati ya kukuwezesha sisi ku stay out of debt.
Naam.
Yaani kwa mimi naweza nikasema kitabu kimefocus zaidi hapo. Na kwa nini nasema ni muhimu sana ni kwa sababu katika ulimwengu huu wa leo debt, na nikisema debt namaanisha madeni. Madeni yametawala vibaya sana kwa nchi zote, lakini hali ni mbaya zaidi kwa nchi za Ulaya ambayo tuseme ndo wimbi linakuja.
Ambapo biashara nyingi zimetambua namna ya kupata kipato kupitia madeni. Kwa hiyo wanajua kabisa wakikopa madeni kuna namna fulani wana benefit. Kwa hiyo kuna namna nzuri za kuweza kufanya marketing, unauziwa kitu chochote bila kulipia hapo hapo. Kwa mwisho wa siku mnajikuta wengi mnaingia kwenye debt ambayo huyu mfanyabiashara ana benefit briefly, lakini wewe ambaye unaingia kwenye debt unajikuta umekuwa slave. Na nadhani pia hata kama mnakumbuka kwenye Biblia kuna kitabu fulani kinasema kwamba nadhani ni Proverbs kwamba ambaye anakopeshwa pesa ni mtumwa kwa yule ambaye anamkopesha pesa. Kwa hiyo ni elimu moja muhimu sana ambayo ukajua kwenye namna ya kuweza ku get out of debt. Very beneficial. Ndio, labda sasa tuende moja kwa moja labda kwenye tukianza na chapter 1. Chapter 1 title yake inasema ni super saving. Super saving. Amezungumzia mambo kadhaa huku, labda Mr. Goodman nikupe uhuru kwa wewe una nipe pointi moja ama mbili ambazo wewe unaona umejifunza na zina hit kwamba ni muhimu mtu akaweza kufahamu.
Okay, nashukuru. Kwa haraka haraka, kwanza before hiyo super saving kuna introduction hapa ambayo jamaa alisema introduction kwamba kwenye maisha yote financial freedom ni kitu ambacho kila mtu anakitaka.
Yes. Unaweza ukacover pia.
Hakuna mtu ambaye hataki kupanga loan amke saa ngapi, lakini yani asiende kazini, lakini aendelee kuishi. Lakini ili ufikie huko you have to start somewhere. Huwezi tu ukaamka tajiri, huwezi tu ukaamka leo na wewe umekuwa kama Dangote. You have to start somewhere. Hilo la msingi. Somewhere maana yake hata hapo hapo ulipo situation ulionao, yani at any time you can start. Na kama kawaida kufikia huko wala uhitaji kuwa mtaalamu wa maths, ni just nidhamu tu. Na pia kitu kingine cha msingi ni kwamba accountability of group environment is very important in shaping behavior. Watu wanaokuzunguka, kwa mfano kama kuna vile vikoba ambavyo wanahamasishana kwamba kila wiki 10,000 au kikoba cha wiki 50,000, sijui haviko vingi sana. Hiyo ndio introduction kwa haraka haraka. Kwenye super saving hapa kuna anaelezea kuna sababu tatu za kusave. Save for emergency, save to purchase, save to build wealth. Unajua kuna swala la kusave hili bwana. Wakati tupo wadogo kulikuwa kuna vibubu vile. Lakini ilikuwa ni idea nzuri, lakini shida nikianza ku recall back, ilikuwa kile kibubu unakiweka ili uje ukivunje mwisho wa mwaka, alafu zile hela sijui tulikuwa tunanunua nguo, sijui unafanyia nini, lakini sio kitu cha maana unafanyia. Yaani kwamba tu una save ili siku ile ujipongeze, which is not, yani which is not good.
Yes.
Lakini hiyo ni kama ndio hiyo tulikuwa tunafanya hivyo, lakini jamaa hapa anaelezea kuna save for emergency, you must have emergency fund. Siku umepigiwa simu unaambiwa mjomba wako kameza shoka huku kijijini kwenu, hivyo unakuwa una chochote. Kuna save to build wealth na save for big purchase. Kwenye save to build wealth, mara ya kwanza mimi nilipokuwa naanza kwa haya mambo haya, nilikuwa nafikiria tu nitakuwa nanunua hisa, nanunua tu, nanunua, nanunua, nikawa nafikiria kama nitakuja kuuza, lakini kuna siku kakapata kashida kidogo tu nikauza hisa. Baadaye nikaja kufanya tena njia nyingine ya kuhifadhi hela kupitia kununua hisa, kwa sababu ukiweka benki inaliwa na inflation. Nikanunua hisa zilikuwa zinauzwa 2000. Ni muda wa kuja kuzihitaji zile hela, hisa imeshuka bei, imekuwa 1700. Nikaona hii sio idea nzuri. Nikakutana na kwenye ile club house ya Orbit. Nikakutana na ilikuwa sijui Orbit au UTT. Wanasema inatakiwa wewe una save for emergency. Kwa nikaona hii inanihusu. Kwa hiyo nikaanza hizo mambo ya kusave for emergency. Nimeanza sio muda, lakini at least nimeanza. Ili una save for emergency hiyo inakuwa ni kama cushioning. Lakini wanasema emergency fund, it is not there to make you money. Sio una invest sehemu ambayo ina give high return kama kwenye stock au nini. Ni kama tu emergency, na inatakiwa iwe high liquid, you can access it very easy but not too easy. Maana unaweza kukuta kila siku unachukua kidogo hivyo. Kwa hiyo alafu na hii kusave to purchase, hii na yenyewe ni very important, sababu ukishakuwa na tamaa tamaa unataka kununua kila kitu unachokiona, wanakuja watu wanakupa Mikopo hii na aisee, jamaa wanawinda kwa kweli. Sisi kazini kwetu huku juzi tu wamekuja watu mambo haya mikopo mikopo haya, yaani cha msingi anajua wewe you are salaried employees, regular income, they don't even ask you unakopa kwa ajili gani, kwa sababu anajua tu hela yao itarudi. Kwa hiyo ni swala ambayo mtu anatakiwa uwe very aware na hizi vitu, yeah.
Yeah.
Alafu nyingine, usipokuwa na plani ya hela zako, kuna watu wengine watazifanyia plani hizo hela, kama benki, hizi kampuni za betting, matangazo ya kila kona, ukigeuka huku Coca-Cola, ukigeuka huku sijui baga nini, new restaurant zinafunguliwa every day hivyo.
Yes.
Alafu masuala ya credit card haya na yenyewe ni is a source of trap, jamaa anavyoelezea. Alafu inatakiwa uwe na saving ambayo iko to 6 months of your expenses. Sijafika huko bado, but I will reach there one day. Alafu emergency fund is like insurance. It is not there to make you money. Insurance costs you money. Kwa unaweza hata ukawa unaweka hela sehemu ambayo haitoi return na sometime unaweza labda ikaliwa na few charges, lakini visiwe vikubwa sana kiasi kwamba sasa inakuwa sasa ngavyo unatupa hela. Alafu kingine wanasema wealth building is like a marathon, not a sprint. It take time, go slowly. You can't just unasema unalala maskini unaamka tajiri, yani sio overnight process.
Yes.
Yeah, hiyo ndo vitu nilivyojifunza kwa haraka kwenye hii chapter ambayo nimeisummarize. Nadhani ni chapter moja tu ambayo nimeifanyia kusummarize so far.
Yes, umetambaa nayo vizuri. Na mimi labda nitapita roughly juu ambapo umepita. Yeah, cha kwanza kikubwa nadhani kwanza kwenye kuzungumza kwenye umuhimu wa savings. Kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon wameelezea pointi fulani nzuri sana kwamba kwa nini unahitaji kuwa intentional inapokuja kwenye swala la kusave fedha, na unatakiwa kuwa intentional kwa sababu inaonyesha kwamba the human feelings, labda niseme ama spirit, ni kama imekuwa locked kwenye automation inapokuja kwenye expenditure ya fedha ama any kind of resource. Kwa hiyo always unajikuta una mahitaji ambayo siku zote huwa yanazidi amount ya fedha ambayo unaipata siku zote, wanasema, na hiyo utaigundua pale ambapo pesa nyingine inaongezeka. Unaweza kujiona kwamba sasa hivi napata 500,000 kwa mwezi, fedha haitoshi, natamani ningepata milioni 1. Ikipatikana milioni 1, hitaji unajikuta automatically imefika milioni 2. Ukipata milioni 2, automatically hitaji limefika milioni 3. Kwa hiyo kama unategemea na watu wengi ndo tumekuwa tukioperate hivyo kwamba bwana, nategemea kwamba nitumie pesa alafu nitabakisha kiasi fulani. Ukisema nitabakisha bila kuwa intentional, mara nyingi hakunaga kinachobaki, kwa sababu mara nyingi unakuja kuona haya, imefika point natakiwa niweke pesa, lakini kuna invoice fulani sijailipa ambayo ni kubwa kuliko fedha ambayo natakiwa iweke pembeni. Unajikuta umelipia, hakuna ulichofanya. The next month the cycle repeats itself, repeats itself, repeats itself, ila mpaka ifike pointi uwe intentional kuondoa amount fulani ya fedha ambayo unaweza ukaiseti pembeni ili ubakie na kiwango fulani. Kile kiwango unachobakiwa nacho automatically you will be synced kwenye ile amount ambayo ipo. Kwa hiyo utajikuta matumizi yako automatically yanaanza kumatch the new amount ambayo iko on the table. Kwa sasa lengo labda kwa nini nasema hivyo kwa sababu kusave cha kwanza kunatakiwa kuwa intentional, na kukiwa intentional maana yake set your money mwanzoni kabisa. Unapoipata pesa lazima uwe umeweka pembeni, alafu baadaye nipite labda juu juu kwenye hizo sababu ambazo umezungumza. Cha kwanza umezungumza for emergency. Hakika isee, dharura ni muhimu sana, kwa sababu mara nyingi usipojiandaa na dharura, na watu wengi sana wamejenga nyumba zao vizuri, wamenunua magari yao vizuri, ila kuna siku akapata dharura, ameumwa, anatakiwa afanyiwe transplant ya figo, moyo, wakati mwingine ajali ya moto nini. Unajikuta kwa mfano, kuna jamaa mmoja aliposti video yake, nadhani alikuwa amefuga kuku wa thamani kama milioni 50, ikapiga mvua moja balaa, kuku wote wakazama kwenye maji. Sasa unakuja kuona huyu mtu anaanzaje anzaje fedha, na hapo usikute labda alikuwa kwanza kukopa hiyo fedha, labda benki anatakiwa arudishe pesa.
Na pesa yenyewe itakuwa ikiwa kwenye kuku, anafanyaje huyo? Lakini ukiwa na emergency pocket inakusaidia kusurvive, ama hata kama sio kusurvive, inapunguza makali ya incident yoyote ambayo inaweza ikatokea bila kukurudisha nyuma katika progress ya maisha yako. Hiyo ni for emergency. Lakini cha pili kwenye kusave for wealth building ni kwamba unaposave au siku zote nadhani doesn't matter how rich you may get, siku zote huwa inaanza na how much money you have in the beginning, kwa sababu unaweza ukawa una idea, kama hauna pesa ni ngumu sana ile idea ukafanya ikafanya kazi. Ndio mara chache it happens, unaweza ukatumia idea ukagenerate income, lakini it's not always as easy, kwa sababu unaweza kukuta kuwa una idea unatakiwa u translate physically, lakini kwenye kutranslate utatakiwa upate equipment. Kama unapata watu wa kukusaidia, utatakiwa uwalipe kidogo, inatakiwa ukalipia si kitu na hiki na hiki na hiki. Kwa kama hauna kabisa, unajikuta resistance ya wewe kuanza biashara yako ama kuanza project yako inakuwa extreme sana. Ila ukifanikiwa kuwa na savings kidogo, ni rahisi kuanzisha biashara yoyote, alafu hiyo biashara ikaanza kufund your next activity na vitu kama hivyo. Alafu cha tatu ilikuwa ya kwanza save for emergency, save for wealth building, na tatu ilikuwa ni ya nini?
For building ways
Yes, for building wealth nimeshaizungumza.
na for
Kuna ya tatu.
purchase na for emergency, for big purchase.
Yes, and for purchase. Yes, na purchase pia inasaidia kuweza kuminimize to debts. Nadhani hii inaungana na ile sentence yangu ya kwanza kabisa inayozungumza kwamba kwa nini unahitaji kuwa intentional kwenye kusave, kwa sababu mahitaji siku zote yapo, lakini ukiwa una tabia ya kusave kwanza unafanya purchase, ina minimize chances za wewe kuingia into debt. Naomba niishie hapo, alafu tuende moja kwa moja kwenye chapter number 2. Tutaenda mpaka chapter ambayo tutaishia, hatuwezi kumaliza chapter zote kwa sababu ziko chapter karibu 13, na ili tuweze kuzungumza vizuri hatuwezi kucover zote kwa siku ya leo. Kwa hiyo nadhani tutakwenda taratibu mpaka ikifika saa 10 kamili tutaishia ambapo tumeishia, alafu kama kuna kuja kuendelea huko mbeleni nadhani tutakuja kuweka appointment nyingine. Unazungumziaje kwenye chapter namba 2? Chapter namba 2 of course amezungumza kuhusu mambo ya mahusiano na fedha. Hebu nipe Goodman, wewe mtazamo wako umepiki nini kwenye upande wa mahusiano na fedha?
Relating ndo okay, ndo nipo hapa na naangalia hii hapa summary zangu hizi hapa za kwenye hii relating with money, yeah. Unajua swala la mahusiano na hela ni term rahisi sana kuizungumza, lakini tukija kwenye kuitekeleza inahitaji nguvu kidogo, high discipline kwa kweli. Mimi kuna kipindi nilikuwa na mwaka 2019, 2018 mpaka 2020 mwishoni, 2018 mwezi wa sita mpaka 2020 Disemba, nilikuwa naandika kila hela ninayotumia. Kwa hiyo ilikuwa sio budget, ilikuwa tu ni matumizi. Naandika voucher, sijui nini nini, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Baadaye nikaja kwa mwisho wa mwezi nakaa naanza kuangalia, okay, mwezi huu nimetumia kiasi hiki, kiasi hiki, kiasi hiki. Kuna wakati ilifika hatua nikawa naona nimetumia hela matumizi makubwa, afu nilichokifanya sikioni. Kwa at least ikawa inanipa kama vile wanasema nini, kama speed governor kwamba we na ukiangalia matumizi ambayo yamekula hela nyingi hayakuwa ya lazima. Kwa hiyo unaanza kuona kuna namna, lakini saa hizi nimereview kwa utaratibu wako, kuna application inaitwa Money Lover. Ni online application very sophisticated. Kwa hiyo huwa naitumia sana, lakini na of course ili isikusumbue nitakuwa uilipie. Bei yake sio kubwa ya. Kwa hiyo mpaka saa hizi huwa kuna wakati mambo ya kuandika bajeti naandika, kuna wakati uki overspend na kuambia ume overspend, kwa maana yake either uliseti budget ambayo ni unrealistic, sababu unakuta hicho kitu kila mwezi una overspend. Ya, kwa hiyo ni kitu kizuri. Na pia hicho issue nyingine ni pia haya mambo kuhakikisha unayaharisisha hata kwa watoto. Ya, maana hii elimu mara nyingi utakuta darasani haufundishwi sana haya mambo. Jamaa anasema ananukuu anasema kwanza hivi vitu nikajifunzia wapi? Kwa sababu chuo kwenyewe huko walimu wangu wenyewe tu na wao walikuwa block vile vile. Kwa hivyo yani.
Yes. Mimi ambacho nimefurahia kwenye hii chapter, jamaa amechambua kati ya tofauti ya mwanamke na mwanaume, maana kuna section amezungumza kwenye marriage kwamba inakuwaje, na ni issue sensitive kwa sababu swala la management ya fedha ni tofauti kwa kila mtu, yaani kila mtu anaweza kuwa na strategy yake. Hii sasa tukiondoa wale watu ambao tumesoma kitabu kimoja, kwa sababu tukiwa na source moja ya information, kuna chance kubwa ya cooperate on the same, not similar kwa 100%, lakini somehow vikamatch. Ila sasa unaweza kukuta mwanamke na mwanaume wanakutana, kila mmoja huyu amejifunza kwa mama anavyofanya, huyu akasoma kitabu. Sasa pale mnapokutana mnafanyaje? Ndio jamaa ameweka wazi kwamba cha kwanza lazima tujifunze tofauti za kibiolojia, tofauti za kisaikolojia, tofauti za kifilosofia za wanaume na wanawake. Na ukishajifunza hivi vitu inakupunguzia frustration, and trust me, I say kuna frustration kubwa sana pale msipoelewana. Yaani Dave anasema ni moja kati ya source kubwa sana za divorce hasa kwa Marekani, na nadhani hii ni dunia nzima inapokuja kwa swala la pesa. Huyu anasema nunua, huyu anasema usinunue. Huyu anasema tu budget vizuri, kesho kutwa mwanamke kasha spend hela. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ugomvi mkubwa sana unaotokea kati ya couples ambazo zipo. Kwa hiyo Dave amechambua, na baada ya kuchambua akasisitizia cha kwanza patience, kwamba wewe hata kama umeshasoma kitabu cha Dave amekwambia what to do with your finances, sasa sio ndo unaenda unaanza kumhukumu mwenzio moja kwa moja namna ambavyo anavyospend kwamba anafanya ovyo kama hivyo bila kumwelewesha, ila badala yake taratibu sana anza kusell your idea kulingana na wewe ambavyo umejifunza. Anza kusell your idea taratibu mpaka yule aelewe why unashauri hiyo fedha itumike hivyo. Akifanikiwa kukuelewa, basi nyie mtajikuta mnapiga step kubwa sana, kwa sababu hata mimi pia nimeona kwenye mahusiano yangu pale ambapo tumekuwa tukielewana vizuri, tumekuwa tukifanya maamuzi mazuri sana yanayohusiana na fedha, lakini ikitokea mmoja anasema hivi, mwingine anasema hivi, mara nyingi sana fedha hiyo huwa haionekanigi imeenda wapi, yaani inapotea angani, inapotea angani. Lakini inapotokea na hajaelewa, still unatakiwa give more time, give more time, give more time. Lakini cha zaidi ni kwenye kupeana wote nafasi za kuweza kujifunza kwenye fedha, ila kama mmoja tu anajifunza kwenye fedha, mwingine anafanya vitu vingine, nafasi huwa inakuwa ngumu sana kuweza kuja kukaa kwenye yoke moja mkaweza kwenda mbele. Kwangu mimi nadhani ni comment ilikuwa ni hiyo tu chache, labda kama unacho cha kuongezea Godman.
Nadhani hiyo tumeshaliongea vya kutosha.
Yes. Okay.
The next inayofuata
Yes, chapter inayofuata ni cash flow planning. Cash flow planning. Hapa amezungumzia
cash flow planning ndio mambo ya budget, sio?
Yes, mambo ya budget, mambo ya kuangalia kwamba pesa inatoka kiasi gani inaingia kiasi gani, kwa kwamba una balance kwenye level moja.
Okay. Halo?
Yes, unanisikia?
Nakusikia hapo, nakusikia.
Yes, labda naweza nikaanza ku comment. Moja kati ya kitu ambacho nakumbuka amezungumzia kitu kinaitwa four walls.
Okay, anza.
Na kwenye four walls yeye ameelezea kwamba ni zile basic human needs ambazo kila mtu anatakiwa awe nazo. Kama amezungumzia kuna shelter, kuna food, alafu kuna kitu gani tena kingine ni check. Kuna shelter, kuna food, alafu
Transport.
kuna transport
Shelter, food, transport and clothes.
and clothes. Yes. Kwa hiyo kwenye hizo item nne yeye amezungumza kwamba pesa yako kabla haijaenda kwingine kokote, hakikisha imecover haya mahitaji, yani haya mahitaji yamekuwa covered on the basic level.
Yeah.
Na hapa pia akaongezea quote moja ya mstari mmoja kutoka kwenye Biblia kwamba inapotokea kama mwanaume umeshindwa kucover hivi vitu, hata Biblia yenyewe inakuambia kwamba wewe you
Well, okay.
Sio kwamba ni muda mrefu
are worse than a believer. You are worse than a believer.
piga blower na nini.
Kwa na hii anazungumzia
Oh, oh,
Kwa itakuwa na vikelele kidogo, ila nimesema kwamba tunasumbua.
yes, na hii anazungumzia
Ni dakika 0 tu, hata usizime.
okay, that's full. Basi aendelee.
Okay. Yes, na hii anazungumzia kwamba hata ikitokea una madeni, hakikisha kwanza una cover the four walls, alafu baada ya hapo unakuja kurejea kwenye zile anaita baby steps zako, baby steps. Alafu kingine labda ambacho naweza nikaongea kifupi pia ni kuachia ni kwamba amezungumzia umuhimu wa kuhakikisha kwamba una trace income yako pamoja na expenses zako. Hii inakusaidia wewe kuanza kufanyia planning mapema ya income kabla ya kuanza kuispend. Manake ukisum up your income ukaona kabisa inakuja kupatikana milioni 2 mwanzo wa mwezi, alafu ukasum up your expenses ukaona zinapatikana milioni 1.5, manake ni rahisi ukaanza kuwekea malengo hii gap ambayo imemiss, na fedha ukija kuishika mkononi ukaanza kuispend itakuwa ni kwa mafanikio according to your plan. Ila failing to match hivi vitu ama failing to budget ni rahisi sana ikakupelekea wewe kuspendi fedha bila kuwa responsible kwa namna yoyote. Ya labda kiufupi mimi ningeweza kucomment hivyo. Labda kama unaweza kuongezea.
Ah, okay. Kwanza wanasema budgeting is like you are telling your money where to go and how to behave. Ukitumia hela kunywea pombe hazitarudi, ila ukiinvest labda kwenye somewhere useful, ni kama hela ile ile umeipeleka huku umeiambia toka, sikutaki tena. Ukiipeleka labda kwenye stock UTT au kwenye biashara, maana unaiambia nenda kanifanyie kazi ulete kitu hapa, sio? Na haya mambo ni financial sana, lakini huhitaji kuwa na finance degree. Hiki kitu nimekipata sehemu nyingi sana, kama kwenye Peter Lynch anasema you don't need to go to Harvard to know this stuff. Alafu pia kuna wakati kuna mtu anaweza akawa labda yeye ni mhasibu wa kampuni, ana control budget ya kampuni kubwa tu, mambo yanaenda, lakini zile common sense anazozitumia kule anashindwa kuzitumia nyumbani kwake. Yaani kuona yani sijui mtu kama huyo tutamuhitaji, lakini ndio hivyo inatokea, sometime ina happen, sio jambo geni ya. Na kwenye kufanya hivi vitu siku hizi kuna Excel sheet inaweza ikakusaidia, kuna hizo application online, everything. Kwa hiyo hauna excuse, yani sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo ni swala tu ambacho kinabaki tu ni wewe tu kudecide kwamba nataka kuanza kufanya hiki kitu, yani huna excuse. Nimalize.
Yes. Yeah, labda na kuongezea pointi moja ambayo nadhani ni muhimu sana pia nikaimention. Dave amemention kitu kimoja kwamba akiwa anazungumzia budget hamaanishi kwamba sasa ndo kila fedha yako unataka ikawekeze, kila fedha yako unataka ifanye jambo la maana kiasi kwamba unajifunga kamba wewe you don't want to have fun, unataka kufanya trips, unataka kufanya nini. Amesema life haitakiwi kwenda hivyo. In fact tunatakiwa to spend our life kwa muda huu, yani unatakiwa uenjoy kwa muda huo kwa kitu ambacho kinapatikana. Ila ambacho amesisitiza ni kwamba you need to monitor expenditure yako inaendaje, na moja kati ya easiest method ambazo ametaja za kuweza ku monitor expenditure, kuna method ambayo ameita ni stuffing envelopes. Kwenye hii stuffing envelopes, na actually hii nimejifunza na bado sijaanza, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo natamani nianze kujaribu kutumia, kwa sababu ni struggle sana na kutumia account, kwamba kuacha fedha zote kwenye account moja alafu najaribu kulimit, naona imekuwa ni ngumu sana kujizuia, kwa sababu kuna wakati mwingine mmesha spend hela ambayo uliweka kwenye sofa, lakini kidogo unajikuta umepitiliza kuongezea kitu fulani. Ila hii ya kustuff kwenye envelope, maana yake unakuwa una bahasha kadhaa, unaandika kabisa, hii ni bahasha kwa ajili ya sadaka, hii ni bahasha kwa ajili ya kwenda beach, hii ni bahasha kwa ajili labda ya kusafiri, hii ni bahasha. Kwa hiyo unaweza kuwa na bahasha nyingi ambazo inawezekana kulingana na mahitaji yenu. Alafu baada ya hapo mnajicommit kutumia pesa kwa lengo fulani sawa sawa na kiwango ambacho kipo kwenye bahasha fulani. Kwa hii inawasaidia ninyi muwe on top of plan badala ya pesa kuwa kwenye plan. Maana usipoipa plan pesa, pesa inawapa plan ninyi, na ambapo mara nyingi huwa ina end up very very bad. Yeah, labda in short ni hivyo.
Ya, tunaweza kwenda kwenye chapter nyingine. Chapter nyingine amezungumzia sasa kwenye upande wa namna ya kuweza kumalizana na debt. Amezungumzia kitu kinaitwa dumping debt. Sasa kwenye dumping debt hii umefanikiwa kuisummarize uanze comment ama ni Okay, karibu tuambie.
Ya. Kwenye hili swala na yenyewe anapoanza anaelezea story moja tu kwamba kuna mwalimu alienda ubaoni akaandika "Without man, woman is nothing." Hayo ndo maneno. Sasa akamchukua mwanafunzi wa kiume akamwambia hii sentensi iwekee punctuation. Kwa hiyo mwanaume akaenda kuweka punctuation kwenye sehemu inayosema "without man", inaishia hapo, "woman is nothing." Mwanamke naye alivyoenda kuweka punctuation akaweka sehemu ambayo the same sentence inasema
Yes, ikawa inazungumza kwamba a man without a woman is nothing.
yani kinyume chake.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mwanaume yeye ndo nothing without a woman.
Ehe, ndio, ehe, yani lakini tofauti hiyo tu inategemea na huyu mtu yeye anafikiria nini. Sasa ukija kwenye hili swala la debts, jamaa anakuambia it is the best marketed product in the world. Sababu kuna mtu anafikiria bwana, siwezi kuishi bila kukopa, mimi na credit card, vitu kama hivyo, lakini ni mindset tu, lakini sio kweli. Ukishabadilisha tu hiyo mindset, unabadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yako. Ukiamini kwamba siwezi, ukishaamini kwamba tu, yani huwezi ukasolve tatizo ambalo hukubali kuwa lipo. Na mindset ni kitu kikubwa mno aisee. Nakumbuka mimi wakati nipo form 5
Yeah, actually, yeah, labda kama nikikuinterrupt kwanza, sorry kidogo, nitakurudisha kwenye story yako. Hata nadhani hata kwenye platform yetu ya OQP umesha observe kuna conversation nyingi tumeshazifanya. Always huwa kuna watu ambao wao wanaamini kwamba debt sio tu kwamba haiwezekani, lakini debt is necessary kwa sababu you can leverage the debt ukapata some profit. Kwa watu wengine pia kuna watu wanaoamini kwamba you can leverage the debt, kuna watu wengine wanaoamini kwamba the debt is unavoidable, kuna wengine wanaamini kwamba the debt is unnecessary. Kwa hiyo it's very true kwamba perspective is very different. Endelea, ulikuwa unatoa story ya ulipokuwa sekondari.
Nilikuwa naanza boarding for first time form 5 hapo. Sasa kuna jamaa mmoja yeye alikotoka mtaani kwao walikuwa wanaamini kabisa kwamba mwanaume unakuwaje mwanaume hujawahi kulala lock up? Yaani kweli ndo anaamini. Sasa amekuja sisi anatuambia hivyo, mwanaume lazima ulale lock up. Au watu wanamshangaa, wewe vipi? Wewe lock up inahusiana nini na mimi kwa mwanaume? Lakini ni kwa sababu tu huko alikotoka ndo walikuwa wanaambiana hivyo. Kwa hata ukikutana na hii mtu kuna yeye ameishi kila siku anaambiana tu kukopa kopa hiki. Yaani kuna mtu unaenda kukuta kila siku yeye anakopa huku, anakopa huku, anakopa huku. Lakini ukiangalia huyu mtu anakopa mikopo, mtu anakopa mkopo wa riba ya 30% kwa mwezi. Can you imagine? 30% kwa mwezi. And it is compound interest. Nadhani huyu mtu atatoboa kweli? Lakini ndo mtu anaishi hivyo, anaamini hivyo, lakini sio lazima uishi hivyo. Unaweza ukageuka, na njia ya kwanza ya kugeuka ni kukubali kwamba huku ninakoenda siko. Lakini ni ngumu saizi kwa sababu hawa jamaa kama wanavyosema ni wanajipromote vibaya mno, yaani wanaingia kwenye akili za watu, na akili ya mtu ikishaingizwa kitu ni kama unapanda mbegu, na ile Nightingale kwenye kitabu chake cha The Strangest Secret anasema ubongo ndo ardhi yenye rutuba kuliko ardhi zote duniani. Kwamba ndio maana wanakuambia kuwa makini sana na mtoto wako, vitu ambavyo mtoto wako anaangalia anafanyaje, yaani unapoenda kuvipanda hivyo vitu kwenye ubongo mpaka uje siku uje uving'oe, aisee, shughuli unayo. Alafu jamaa pia ana insist kupenda sana kulipa vitu kwa cash. Unajua mimi nikiwa nanunua vitu nalipa online au hata kwa credit. Kwa mfano mimi nikiwa nanunua kitu nalipa online, huwa nahisi tu kama vile ni namba zinapungua. Lakini nikiwa natoa ile cash, ile hela unayoshika kwa mkono ile, unasema kwamba hata kama wallet ilikuwa imejaa hivi, unaona inaanza kupukutika, inapukutika, unaona yes, hela zinatoka. Kwa hata kidogo inakuwa kama ni speed governor hivi na hivi kwako.
Yes.
Alafu pia kuna loans aina mbili, kuna good debt na bad debt. Sasa ukishaweza kuacquire good debts, good for you.
Ila ukiingia kwenye bad debt, may God have mercy on you, kwa sababu hawa watu hawana huruma kwa kweli. Na jamaa ana insist kwamba debit card is working just fine, you don't need credit card. Ya, na ni kweli. Lakini pia kwenye hili swala la media hili, I say hii issue bwana, wanasema hatutoboi. Unajua zamani ilikuwa ukisikiliza habari za biashara mwishoni unapewa habari za hisa, sijui UTT, vipande. By that time nilikuwa niko sekondari, nilikuwa hata sielewi chochote. Lakini juzi naangalia habari za biashara, mwishoni nikajua basi nitakutana na habari za vipande. Nikakutana na tangazo la kubeti. Yaani nikasema kazi ipo. Hawa jamaa wako serious na wanachokifanya. Niishie hapo kweli.
Yani ni kweli kabisa. Yes, ni kweli. Na mimi nisirudie sana ambayo umeshazungumza, umezungumza mambo ya msingi sana. Ya mimi nitasoma kiufupi sana baadhi ya myth. Myth ni zile imani za uongo ambazo watu wanazicreate ili kushawishi watu wengine kuingia kwenye madeni. Cha kwanza kwa haraka haraka anasema myth ya kwanza, if I loan the money to a friend or a relative, I will be helping them. Hiyo ni anasema ni uongo kabisa, kwamba mtu kama anahitaji mkopo kutoka kwako, kumkopesha humsaidii. Yeye ndicho anachoamini kwamba ukweli ni kwamba urafiki ama mahusiano siku zote huwa yanaharibika kutokana na kudaiana, kwa sababu tuchukulie baba amemkopesha mtoto, mtoto ameshindwa kulipa. Mara nyingi sana relationship huwa zinakuwa ruined. Alafu myth ya pili amesema kwa kucosign a loan I'm helping out a friend or a relative. Kucosign loan kwa wale ambao hawafahamu, inaweza ikatokea rafiki yako labda anatakiwa akope kwa ajili ya kujenga nyumba, lakini amekosa vigezo vya kupata mkopo. Matokeo yake anaamua kutafuta msaada kwako wewe. Una vigezo vyote kuhitaji ule mkopo, lakini una vigezo vyote vya kupata mkopo, anakuomba uweze kusaini huo mkopo ili upate fedha, alafu kwa sababu ya urafiki wenu wewe unapata safety kwamba this will be safe. Anakuambia that is a very bad idea, kwa sababu inaweza ikatokea huyo mtu ambaye umemsaidia akashindwa kulipa au akafariki au akakimbia, basi wewe ambaye umecosign ile debt inakuwa ni mzigo wako. Kwa hiyo huo pia sio msaada na kitu ambacho unatakiwa ukiavoid. Alafu myth nyingine amezungumza kwamba cash advance, rent to own, title pawning and taught to not car lots are needed service for low income people to get ahead. Cash advance ni kama rent, ama tuseme rent to own ni kwamba kuna hii style sidhani kama Bongo ipo bado, lakini kwa hapa Ulaya kuna alternative ambapo mtu badala ya kununua gari uweze kui-own, wanasema wewe unaweza ukaanza kukodi kama ambavyo umepanga kwenye nyumba, unalipa rent ya mwezi. Kwa hiyo unakuwa unalipa rent ya mwezi ya gari ambalo sio la kwako, na hiyo sio kwamba unalipa ili ununue, hapana, unalipa kama unapanga, alafu unakuwa unalipa, alafu wanakuahidi kwamba utakuja kuliown huko baadaye. Ila matokeo yake ni kwamba kipindi unakuja kuliown lile gari unatakiwa ulilipie fedha kwanza ambayo umeshajicommit huko mwanzoni, lakini thamani yake unakuta imeshaisha, yani unakuta umepigwa pesa karibu mara mbili, lakini wakati huo huo hela yote uliokuwa unalipa kwa mwezi kwa kipindi labda cha miaka 5 haihusiani kabisa na manunuzi ya gari. Alafu nyingine nasema playing the lottery and other forms of gambling will make me rich. Hii nadhani inajulikana kabisa. Betting huwa inatokea sometimes, mmoja anaweza akashinda, lakini most of the time ukiassess kiasi cha fedha alichokiweka huko ndani utashangaa. Nadhani pia kwa wale ambao mmesoma Rich Dad Poor Dad mtakuwa mmeona wamediscuss vizuri sana kwenye Goddess of Luck chapter 6 kama sikumbuki vizuri, kama nakumbuka. Hakunaga kitu kama hicho kinachomtoa, na wanasema ukitaka kuassess kwamba kama betting ama bahati nasibu zinamtoa watu, fuatilia watu wote waliowahi kushinda bahati nasibu, jiulize wako wapi sasa hivi. Wengi anapata pesa leo, ataspendi labda kwa muda fulani, muda mfupi sana, hamumsikie tena, anarudi pale pale alipokuwa hapo awali. Nyingine anasema car payments are the way of life and you will always have one. Hii nimekutana nayo mimi binafsi. Kuna watu ambao wamenichanganyisha kwamba bwana, wewe huwezi ukaavoid swala la invoice, yaani wewe, kwa hiyo usiogope kuingia kwenye deni la kununua gari sijui labda la bei kubwa, kwa sababu mimi pia nimekuwa nikiambiwa mara nyingi kwamba mimi nataka gari ya bei rahisi Nilipe ili niwe debt free. Wanakwambia hakuna kitu kama hicho, yani huwezi kuavoid kwa sababu unaweza kununua bei rahisi pigwa na emergency. Of course nimepata dharura kadhaa ambazo zimenikosi hela nyingi na wametumia hizo kuning'ang'ania kwamba bwana, umeona wewe unachukua vya cheap, angalia sasa kilichofanyika. Kwa hiyo bora tuchukue gari yako kubwa, bei kubwa, lipia taratibu, kwa sababu that's life. Ya, kwa hiyo ni moja kati ya myth, na jamaa anashauri kwamba take pay in cash, chukua fedha ambayo unaweza gari yenye fedha ambayo unaweza ili cash flow yako uweze kuitumia kwenye sehemu ambazo zinapiga zaidi. Alafu zimebakia ziko nyingi, naomba nisome moja ya mwisho, moja ya mwisho, nichague moja ya mwisho. Anasema debt is a tool and should be used to create prosperity. Nadhani of course umemention pia Goodman kwamba kuna good debt na kuna bad debt. Kwa huyu jamaa nakumbuka amemention some, of course amesema pia kwamba kuna good debt na bad debt, lakini kwake yeye all debts are bad. Doesn't matter kama unaweza ku make profit out of it, ila anasisitiza kwamba kama unaweza ku avoid a debt, stay far away from it. Anasema ondoka with gazelle intensity. Gazelle ni swala, kwamba vile kama swala ambavyo akimuona simba anavyochomoka mbio ndivyo unavyotakiwa ukimbie ukisikia neno debt aina yoyote ile. Na anasisitiza kwamba the borrower is always a slave to the lender. Unakosa uhuru pale unapokuwa umeanza kushindwa kulipa madeni, unashindwa kufanya vitu vyako kwa amani, ukimake income inabidi income iende kwenye debt. Kwa hiyo huna uhuru tena wa kuweza kuamua fedha yako unaweza kuitumiaje. Yeah, labda naomba nishie hapo, labda kwenye Goodman unaweza ukaongea kidogo, ama kuna session ya how to beat a debt, namna ya kuweza kushinda debt. Kiufupi kama unachotaka kuongeza kiufupi, ama naweza nikaweka labda moja na mbili.
Kwa hilo swala nikilifaa kutoka kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kwanza, njia ya kwanza ni kukubaliana kuliface tatizo lako ambalo ndo hizo debt. La pili ni kucontrol matumizi. Jamaa akawa anatoa mfano kuna kwamba kwenye hicho kitabu cha Richest Man in Babylon kwamba alikuwa ana save 10%, anatumia 20% kulipa madeni, 70% ndio matumizi yake, na ile 20 alikuwa anayalipa equally kwa watu wote ambao wanamdai. Wengine wanaenda wanamfokea kwamba unalipa kidogo kidogo, lakini hela hawaachi, wanachukua. Kwa cha msingi ni discipline na kuwa consistent. Consistency is the key always. Jamaa kuna sehemu anasema ukiwa consistency kuweka hela labda kwenye mutual fund ambazo huko labda ni kama UTT nini, anasema kwa mtu ukifikisha ukiweka miaka 30, watu wote wanaoweka kwenye mutual fund wote wanakuja kuwin. You don't need to be lucky to get lucky or to choose the right number kama ambavyo inatokea kwenye hizi mshiko fasta, sijui buku nini, nguvu ya jero, jua nguvu ya buku, itakuwa uwe na bahati, lakini ukiingia huko kwenye UTT you will win. You don't need to get lucky, you will always win. Lakini shida tu ni kwamba winning ya huku it takes times, unaambiwa 10 years, 15, 20, wakati mtu anataka alale tajiri, alale maskini, amke tajiri. Changamoto inakuwa hapo.
Yes, uko vizuri sana. Na okay, ambacho mimi naweza nikaongezea hapa, kuna steps ziko tano. Kuna steps tano ambazo Dave amezitaja ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukaa nje kabisa ya madeni. Step ya kwanza amesema acha kukopa fedha, quit borrowing money. Na hii amekuja kuzungumzia of course kwenye chapter za huko nyuma. Amesema sasa hivi inaonekana ni ngumu kufanya kazi bila kukopa fedha kwa sababu inawezekana, lakini miaka ya huko nyuma, kipindi ambacho mikopo haijawa maarufu, ilikuwa ni lazima usave fedha, lazima usave fedha, na ndivyo wazazi wetu na mababu zetu walivyoishi. Unataka jambo, unasave fedha, hujasave fedha, ilo jambo halipo. Kuanzia kwenye manunuzi ya gari, ujenzi wa nyumba, yani mambo yote. Lakini toka mikopo imeanza kuja, imeanza kuonekana kwamba it's impossible kufanya jambo bila kukopa fedha. Kwa hiyo jamaa anasema turejee kule, acha kukopa fedha.
Labda inapotokea sijui imetokea kitu gani yeye ndio anasema uende kwa, lakini avoid na kimbia kwa energy zote unazoweza kufanya. Step ya pili anasema lazima uhifadhi fedha. Ili kuweza kutoka out of debt, lazima uhifadhi fedha hasa kwenye ile emergency fund pale, kwa sababu dharura huwa zipo, na dharura kama hujakaa vizuri siku zote zinakuachia kwenye shimo, zinakuacha kwenye shimo. Kwa hiyo lazima usave fedha ambayo itaenda kama cushion, kama Goodman comment hapo. Lakini point ya tatu anasema prayer really works, kwamba maombi yanafanya kazi. Na kuna ile sentence nadhani ipo kwenye Biblia kwamba ask and you shall receive, kwamba at some point in time lazima get on your knees, pray to heaven, Bwana help me out. Miracles huwa zinatokea kwa sababu tunaamini kwamba Mungu yupo na yeye ndiye ambaye ana channel mambo yetu. Ndio tukiwa responsibility wakati mwingine tunafeli kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu fulani, lakini unapoomba wakati mwingine Mungu anaweza akakuongoza mtu mwingine na akakupa channel ya kuweza kuchomoka. Na pointi ya nne anasema sell something, kwamba ukiona imefika pointi maji yamekaa shingoni, hakuna namna ya kuchomoka, anasema ingia ndani kwako, anza kukagua, ile angalia hivi hichi nakihitaji kweli, hichi nakihitaji kweli hichi. Kwa angalia sofa, angalia TV, angalia beseni, angalia nini, vitu ambavyo unaona kabisa bwana, I can survive without this. Uza, uza. Fedha inayopatikana hapo na uwezo wa kuitumia kuweza kupunguzia baadhi ya madeni. Lakini ya tano ambayo ni muhimu sana amesisitiza, amesema get to work, maana ya kwamba hichi ni kipindi ambacho hutakiwi kuchagua kuna kazi gani mbele. Maanake kama kuna kazi ambayo unaweza ukaipata ya kubeba mizigo, ya kudeliver chakula, ya kusambaza magazeti, fanya hiyo kazi. Na hichi kipindi amesema kama una uwezo hata wa kujicommit kwa miezi hata 6, na anasisitiza usije ukaifanya muda mrefu, kwa sababu baadhi yetu, kwa mfano hata mimi kuna kazi fulani ambayo nilikuja nikaitafuta ya fedha, sema kwa sababu ya kukosa ufahamu wa fedha nilijikuta fedha sioni ambayo naipata kwenye zile kazi ya dharura. Kwa matokeo yake nikajikuta kazi ya dharura imekuwa ndo kazi permanent, lakini sasa hivi najaribu kustruggle kuweza kujichomoa kwenye ile kazi na ni struggle, nasema struggle kwa sababu tayari kazi inaingiza income. Kwa hiyo unapojichomoa income ikikosekana, you feel ile kitu ambayo inakuwa imeondoka. Yeah, kwa hiyo anasisitiza kazi za dharura unaweza kuzifanya hata masaa hata 12 kwa siku, lakini unajipa target kwamba I only work kwa miezi 2 au 3 ili kuweza kulipa deni fulani. Yeah, labda kifupi kwa hapo, labda kingine labda Goodman kama unaweza kuzungumzia kifupi, kuna kitu kinaitwa debt snowball kwenye hapo hapo, wewe umeelewaje kwenye issue ya debt snowball?
Hiyo concept ya snowball, najua what snowball means. Ile snowball concept kwamba inaanza kidogo kidogo, alafu inavyozidi kwenda ina acquire vitakataka vingine njiani. Mwisho wa siku inazidi kukua as it goes on. Sasa ukichukua hiyo concept kama ni kwa namna mbili, ni kama unatoka kwenye madeni, kwa sababu hiyo snowball inapoanza inakuwa ndogo, pia inakuwa ina nguvu ndogo, lakini inavyozidi kwenda mbele inaweza inakuwa na nguvu kubwa, inavunja kitu kikubwa, sio? Na ukifikiria kwa namna kama inaongezeka ukubwa, manake ni unaweza ukaanza na videni vidogo vidogo, ukiviendekeza vinakuwa vikubwa. Kwa hiyo it works either way. Inategemea tu na wewe umeitafsiri kwa upande upi. Mimi nilisoma hiyo concept, lakini nikaona hii concept kila mtu ataichukua kwa atakavyoelewa. Mimi nikaichukua kwa namna ya kwamba unakuwa na madeni mengi, unaanza na nguvu kidogo kuyakabili, lakini kadri unavyozidi kuyakabili yale, nguvu yako inazidi kuongezeka.
Yes, naweza nikaelezea.
Yeah. Lakini
Yes, hii nimeielewa vizuri na nilielewa vizuri kwa sababu nilikutana nayo hii concept kwanza kabisa kwenye kitabu cha ilikuwa ni cha investment cha Rich, cha nani Robert Kiyosaki. Achana na Poor Dad Rich Dad. Nadhani ni either kile kitabu cha Four Quarters. Kuna kitabu amezungumzia mambo ya Four Quarters nikisoma.
Akazungumzia namna ya kuweza ku get out of debt, alizungumzia swala la snowball. Kwa hiyo nilipokuja kukutana nayo hapa nikaelewa vizuri sana. Concept yake iko hivi kwamba unaweza kujikuta huko kwenye madeni mengi sana, na ikiwa uko kwenye madeni mengi sana, unachotakiwa cha kwanza, list yale madeni yako kwa kulingana na kiwango. Anza na kiwango kidogo sana mpaka deni kubwa sana. Halafu utakachofanya, anasema anza kuanza kulipa na deni lile dogo sana. Kwa hiyo unaweza kuwa na deni la 500,000, lakini pia una deni la mengine mengine, afu lipo na deni la 10,000. Kwa hiyo anasema anza na ile deni la 10,000, acha na deni la 500,000, kwa sababu watu wengi tunataka kulipaga deni kubwa kwanza liishe, alafu tupatie madogo. Ila yeye anakuambia no, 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 usifanye hivyo. Anza na ile deni dogo sana. Kwa hiyo anza na ile deni la 10,000, lilipe kwanza. Ukishalilipa hii 10,000 usiingize kwenye matumizi. Hii 10,000 ihamishie ikalipe deni linalofuata. Kwa hiyo kwa mfano tuchukue sasa una madeni manne, una deni la 10,000, una deni la 20,000, una deni la 30,000, una deni la 40,000. Kwa hiyo hili deni la 10,000 ambalo umeshalilipa linakuja kuhamia kwenye deni la 20,000. Kwa hiyo unachukua ile 20,000 ambayo ulikuwa unalipa hii deni, unajumlisha na ile 10,000 ya hapa, unalipa hapa. Kwa hiyo unajikuta kama utakuwa utumie miezi 3 kulipa ile deni, unatumia mwezi mmoja kulipa ile deni. Ukimalizana na hapa, hii fedha ambayo ulitakuwa ulipe hapa na ambayo ulitakuwa ulipe hapa, zote unazikombine, hauzitumii, unazitumia kulipa deni kubwa zaidi yake. Kwa badala ya hili deni kutumia miezi 12 kulilipa, unatumia miezi 8. Alafu likiisha, badala ya kutumia hii fedha, unachukua fedha ambayo umetumia kulipa hapa na fedha ambayo utakuwa ulipe hapa na fedha ambayo utakuwa ulipe hapa, zote unakuja kucombine na fedha ambayo unalipa hapa. Kwa hiyo unajikuta badala ya kutumia miezi labda miaka 6 au 15 kulipa, unatumia miaka 10 kulipa deni. Kwa hiyo na unapopunguza fedha kiwango cha muda ambao utakuwa ulipa deni fulani, unapunguza fedha kubwa sana ambayo inatokana na interest rate. Kwa hiyo ndio maana ya snowball ambayo amekuwa akirefer. Labda sasa sijui kama una any comment kwa hiyo method.
Kwa hapo sina comment, lakini ni cha kuongezea tu ni kwamba jamaa, kitu kingine nilichokisema ni kwamba ukianza na deni dogo, ukililipa ukafanikiwa, unapata ile momentum kwamba kumbe naweza nikaendelea.
Yes.
Tofauti na ukianza na deni kubwa halitaisha, itakukatisha tamaa. Kwa bora uanze na tudogo tudogo tu kwanza.
Yes, sasa naona muda wetu umeshaisha. Ilikuwa tufanye session yetu kwa saa 1 na tayari tumeshatumia zaidi ya dakika 50 kwenye session tayari. Yeah, na tumefanya chapter 4 tu kati ya 13 ambazo zipo hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuahirishe zoezi kwa sasa, alafu tutakuja kuona huko mbeleni. Nadhani tutakuja kuangalia huko mbeleni, nitakuja kuangalia na kuweza kuomba slot ili tuweze kuendeleza discussion kama itafaa. Otherwise kama nikija kusoma na watu wengine, basi tutaendeleza kuanzia kwenye chapter 5. Labda kwa kifupi, Goodman, unaweza ukawashauri nini watu wengine kuhusiana na hichi kitabu? Tuchukulie wale ambao bado hawajafanikiwa kusoma, labda kama kuna any inspirational words ambazo unaweza kutumia kwa kusoma.
Kabla ya hao watu wengine, tuanze kwanza na wewe. Kuna hiki kitu, kuna hii chapter inaitwa Buyer Beware. Hii chapter ni chapter ambayo nitarudia kuisoma.
Yes.
It's a very important chapter 6, Buyer Beware.
Yes.
Yaani hii ni ili uepuke madeni, itakuwa uwe aware na matumizi yako. Hii chapter very important, hii chapter kwa kweli.
Very true.
Lakini kwa watu wengine tuanze kusoma kwa kweli. Kusoma vitabu bwana ni very important. Juzi nilikuwa nasoma financial statement ya kampuni ya DSE. Kampuni naipenda sana kwa sababu ina market capitalization ya 100%, wakati kampuni zingine haziruhusiwi kwa kisheria kufikisha 35, na bado ni kampuni changa kwa ina high potential ya kukua. Lakini kitu ambacho nilikuwa sijui ni kwamba hisa yake inakuwa traded ni kwa 40% zaidi ya value yake, kwamba watu kwa sababu wanasema price to value ni 1.4.
Maanake inauzwa kwa bei kubwa kuliko, yani ina gharama kubwa kuliko thamani yake. Japokuwa sina mpango wa kuziuza hizo hisa kwa sababu nimegundua hilo, lakini at least nimejua kwamba okay, kuna information kama hizi muhimu kuwa nazo. Kwenye wakati una hisa, kuna kwenye financial statement za CRDB, wao hisa yao inauzwa at a discount ya 30%, yani inauzwa kwa 0 point, kwa 70% ya bei yake ya uhalisia. Kwa hata mtu ningekuwa yani hata yani yote hayo nimeyapata kwa sababu ya nini? Kusoma taratibu, hatua kwa hatua. Yeah. Kwa kusoma ni very important sana sana sana.
I see. Yes. Na mimi nachoweza nikaongezea ni kwamba, na nimekuwa nikiongea hii kauli mara kadhaa, na niliipata hii kauli kutoka kwa Brian Tracy kwenye kitabu chake cha Psychology of Selling. Brian Tracy amesisitiza kitu kimoja kwamba duniani hakuna ambaye hajui kitu, yani there is nothing new you can learn from anyone. Na hili nakubaliana nalo pia kwa sababu hata kwenye Biblia Takatifu imeandikwa kwamba toka tumezaliwa sheria za Mungu zilishaandikwa kwenye mioyo yetu, na sheria za Mungu sio tu sheria zile 10 ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Actually everything kina operate according to law, yani kuanzia kwenye kula, kuanzia kwenye nini. Kwa hiyo anaposema kwamba sheria ziliandikwa kwenye mioyo yetu, maanake you have every information within you, lakini issue inakuja kwenye kuishi hayo maisha intentionally, kwamba je, una access vipi information zako? Na wengi tunakuja kupotea kwa sababu tunaanza kusikiliza mjomba, yeye anafanyaje kuhandle money, mama yeye anafanyaje kuhandle relationship yake, marafiki zangu wamenishauri hivi kwa mume wangu. Kwa hiyo ziko ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu binti inasikiliza sana marafiki ambao wao wamegombana na waume zao. Umeona? Kwa hiyo mtu ukiwa unaishi hivyo, unaishi bila kuwa na guide ambayo ni ya kuaminika, ni rahisi sana ukawa ruin. Ila unapopata vitabu kama hivi havikufundishi kitu kipya, vinakukumbusha mambo ya msingi. Yaani hata leo ukienda kwa mtu ambaye hajawahi kusoma kitabu, ukimuuliza kuhusu umuhimu wa kusave, anaweza akaongea pointi zile zile ambazo zimeandikwa hapo, lakini anaweza akajikuta anaishi maisha yake bila kusave kwa sababu hana reminder kichwani. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza wewe ambao unanisikiliza ni kwamba usomaji wa vitabu una act as a good reminder wa yale mambo ya msingi ambayo unapaswa uyakumbuke, na utendaji wako wa maisha yako siku zote huwa unaendeshwa na kitu kile cha dominate your thoughts at that time. Na kinacho dominate your thoughts ni kile kitu ambacho kinakuwa brought up to the surface more and more, more and more. Kwa hiyo idea za savings zikiwa zina pop up in your mind more often, this is how you remember to save. Idea za kwenda club zikiwa zina pop up into your mind more often, you will end up going to the club. Ndio maana wanasema kwamba a man he is what he thinks about. Ama as a man thinketh in his heart, that's how he is, au that's who he is. Kwa sababu kinacho pop up into your mind, that is what will dominate you, na ndicho utakachoweza kukidisplay. Kwa hiyo ni kusisitiza wewe ambao unafuatilia, jenga tabia kuwa intentional kwenye kusoma. Ni heri usome kitabu usikimalize kuliko kupotezea mazima. Nimekutana na posti moja wamesema it's better 1% kuliko zero. Better 1% kuliko zero. Lakini pia Martin Luther King Jr. alizungumza na yeye kwamba bwana, if you cannot run, walk. If you cannot walk, crawl. Lakini always make sure kwamba you move forward. Ndio, labda mimi nimalizie hapo, labda Goodman, kama unacho cha mwisho kabisa cha kumalizia, alafu tufunge session yetu
Cha mwisho tu ni kwamba haya mambo kila mtu anayajua, cha msingi ni kuendelea kukumbushana kumbushana. Tangu nimeanza kwenda kanisani, mambo ambayo tunaambiana ni yale yale: usiue, usiibe, usizini. Amri 10 ni zile zile. Sasa kwani tuenda kanisani wakati tena najua nitaambiwa yale yale? Ni kama tu tunakumbushana, tunaendelea kujikumbusha, kujikumbusha, kujikumbusha. Ukiwa unasikia haya mambo kila siku, unaendelea kuyafanya, ila usipoyasikia na momentum inakata.
kabisa.
Yeah,
Asante sana Goodman, na tuendelee kuonana kwenye session ijayo ya usomaji. Nikutakie sana.
haina shida.
Haya, shukrani sana.
Sawa.